Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu leo kuwepo hapa. Kwa jina naitwa Fahad Suleiman Khatibu, ni mzaliwa wa Pemba, kisiwa cha Kojani. Hapa ambapo nazungumza ninyi ni naibu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF. Dhamira yangu ya kuleta hapa ni hali ya mabadiliko ambayo tuko nayo katika Tanzania. Lengo langu kuu na dhamira yangu kuu ni kuja kwenu kuomba ridhaa ya kuungana na nyinyi katika harakati za mapambano. Na mapambano ambayo ni ya kweli ndani ya Tanzania kwa sasa, sikuona sehemu nyingine ya kuelekea zaidi ya Chadema. Kwa ufupi sana, nimepambana katika harakati za kisiasa nikiwa mdogo sana, na Mheshimiwa Mwenyekiti, kama una kumbukumbu nzuri, 2014 ambapo vyama vya siasa viliungana na vikaleta jina Ukawa. Ulipokuja Zanzibar, wakati huo bado ni mlinzi wa viongozi. Mlinzi wako wa kwanza kwa upande wa chama kama zamana ulikabidhiwa mimi pamoja na kijana ambaye tulitoka naye Dar es Salaam. Tulipambana katika harakati hizo, lakini tukaendelea na harakati hizi hadi leo. Ninachosema ni kwamba nimekamata nafasi nyingi ndani ya chama cha wananchi CUF. Sasa hivi ambao nazungumza pia ni makamu chaguliwa tarehe 14 mwezi wa 10 2014 pale Lamada, maana yake ni miaka 6. Vyeo hivi vimeniandama katika chama cha CUF, lakini kila siku zikienda hali inakuwa ni ngumu kulingana na hali ilivyo. Ukienda upande wa ACT na Maalim Seif, sina tatizo naye hata kidogo, kwa sababu ni mpambanaji wa kutosha, lakini alipotoka kwenye chama mimi sikuweza kufanya maamuzi yoyote, kwa sababu nasema ni kijana ambaye ni mpambanaji, naweza kunyanyua tusi ya kuendelea na mapambano haya bila kumfuata mtu wa aina yoyote, kwa sababu mimi nina dhamira nzuri ya kufikia malengo. Bali hapo nikaendelea kusimama na dhamira ya kukinyanyua chama kwa lengo kuu la ukombozi, lakini hali inavyokwenda na mapambano yanapokwenda navyo, yule bwana mkubwa hayuko tayari kupisha upepo wa mabadiliko ili shughuli za nchi hizi ziendelee. Kwa hiyo nimeamua kwa makusudi kuja kushirikiana na viongozi wa Chadema, hasa kwa upande wa Zanzibar ambapo naiona sasa Chadema inaendelea na moto mkubwa. Siwezi kubakia tena chama cha wananchi CUF, bali naungana na Chadema ili kuweza kupeleka mabadiliko makubwa, kwa sababu ya uzoefu nilionao miaka 6 ndani ya kuongoza vijana Tanzania na nafasi ya naibu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF, badala ya mikwaruzano, mapambano makubwa, chama viongozi wakaweza kunipa imani hiyo niongoze nikiwa hadi sasa na miaka 40. Naona sio sehemu tena salama ya kubakia pale, bali niongeze mapambano ndani ya Chadema, kwa sababu Chadema haiogopi, inapambana kadri ya hali yake kufikisha ujumbe pahala popote ndani ya Tanzania. Naamini kwa sasa mkiridhika na mkinipokea, basi naamini nitaishia nitatoka rumande leo, niingie kesho, nitoke kesho kutwa, hakutokuwa tena na amani, lakini ndio sehemu sahihi ambayo nimechagua, kwa sababu ni sehemu ya mapambano. Mwenyekiti, sina mengi, naomba kwa ridhaa zote, bado ni kijana mwenye ujasiri, mwenye uwezo mkubwa wa kufahamu visiwa vya Zanzibar, Unguja na Pemba, na ni mwenyeji ambaye nafahamika kwa sababu jamii yangu ni ya kivuvi, mwambao wote wa Tanzania, kanda yote ya pwani inanielewa Mbavu Nene ni nani. Niko tayari kuendelea mapambano ndani ya Chadema.